Ni kweli kijana mdogo sana, yani katutia simanzi wengi sana.
Poleni sana. Yeah.
Asante.
Utakata na mwenzangu.
Bwana Kisisina. Wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Derek.
Derek. Asante. Asante.
Amri, amri, amri ya mzimu.
Samani, kwani huyo binti aliyefariki ambaye nimeonyeshwa picha yake pale wamezaliwa mapacha?
Hapana, yuko peke yake. Wamezaliwa wawili tu, yeye na kaka yake. Kwani vipi blaza?
Hapana, nashangaa ni bado binti mdogo tu na sijui nini kimepelekea kifo chake.
Nyau, umependeza.
Na kweli ndani yake wa mizimu hakuna anayejua.
Huyu Danka anaweza akatucheleweshea mambo. Mimi hapa nilichokiona cha msingi ni kumkatia tu yeye chakula chake, akija atakikuta, atakula na sisi tule kabisa.
Ni kweli, maana chakula chenyewe kinapoa sasa.
Jamani. Mke.
Kabena.
Pilipili naye niliweka humu mwenye mfuko sioni. Mimi kula bila pilipili siwezi. Naenda pale wenye begi juu pale kuna pilipili yangu kanichukulie.
Ah, sawa.
Sasa umekuwa livu mtumu.
Amekula kwenye sema nyasi hapa, yani si kitu.
Kisisina. Kisisina. Naona uko na mpenzi wangu lakini hata uniambie.
Si wako?
Lakini sijakufuata naye. Naomba tupishi.
Sijamuelewa.
Huyu sio Nyau.
Acha masiara yako bwana.
Unajua nini rafiki yangu? Ule ushauri umenipa siku zile. Ni kweli nilienda nikamuomba msamaha mume wangu. Lakini cha ajabu alinisukuma na hakunijibu kitu chochote. Lakini kinachonishangaza zaidi, leo asubuhi mume wangu ameamka na furaha sana. Na unaponiona hapa, kanipa pesa niende sokoni nikatafute mboga. Kwamba nipitie nikamwite na mdogo wake ili kusudi chakula cha mchana tule pamoja. Lakini hicho kitu kinanishangaza sana.
Pole sana rafiki yangu. Ila kuwa makini. Mwanaume anaweza kuonyesha sura tabasamu, moyoni akawa na kinyongo.
Mke wangu, hiyo pilipili unaweka wenye nini muda wote?
Baba mume wangu.
Pilipili yenyewe hata sijaiona mume wangu.
Hujaiona?
Sijui hata umeiweka sehemu gani. Sijaiona.
Wewe umeangalia wenye begi pale juu?
Kote nimeangalia sijaiona.
Sema tuachane nayo. Nayo pilipili nayo kuna muda nazo zinaharibu kifua. Tule kavu kavu.
Leo najua siwezi kula bila pilipili mume wangu.
Wewe nitakupa puresha, achana nayo. Wewe tule hivi hivi. Na lidanka naye likija linakula pale.
Mume wangu jamani, unajua siwezi kula bila pilipili. Nenda kaangalie basi.
Yaani ukinishika ndevu hivyo ndo unanichanganya mwenzako. Nikachukue pilipili.
Achukue tuje tule.
Oh, shida.
Kwa hiyo mimi simjui Nyau. Nyau mpenzi wangu, au ndo umeshatoka mjini? Maana naona umependeza.
Mimi sio huyo mtu ambaye wewe unamfikiria Mungu.
Ah? Kwa hiyo mimi sikujui wewe. Au kwa vile umevaa koti, jeans, umetoka
Mimi nimekaaje Kisisima?
Mke wangu.
Babe.
Yaani itatokea siku mimi nitakuwa sikuoni humu ndani, panya watakuwa wamekuiba. Pilipili nimeikuta chini kabisa ya ufungu.
Jamani.
Hapa.
Asante mume wangu.
Usiweke nyingi sana.
Naweka tu kidogo.
Naomba nawishe tena kwa sababu hapa nikatafuta sana mle ndani. Umeona nilichokwambia wenye maandishi ndio imejitokeza live. Mtu lazima ujue yaani mapishi yote sio ya hapa tu na kule ukayajua. Nikakupenda sana mke wangu sweet. Yaani nikakupenda kwa kweli na yale matatizo yameisha.
Ah, kaka.
Lidanka.
Naona tayari mambo yako wedede.
Wedede kabisa. Umeona Danka? Sasa nikwambie kwamba wewe mimi na wewe ni ndugu. Hatuwezi kugombana muda wote, ugomvi umeisha. Unaelewa?
Mimi nilijua tu kakaangu. Nikaa nahisi tu kabisa. Wewe uweze ukaninunia mimi ndugu yako.
Nataka ule unenepe hata ukifa tupate shida kuchimba kidogo, yani likaburi liwe kubwa. Umeelewa? Danka kula, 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 yani hata kama na mchuzi kunywa. Kaka yako niko hai. Unatesekaje? Lidanka, kula samaki. Mbona samaki kama unamwachia mwachia kula?
Kwa kula tu samaki. Tumemwona?
Nyenda mto wako mimi nakakupenda hapa. Kula.
Mimi ninachotaka kakaangu wewe ufurahi. Umeona? Ninachohitaji mimi ufurahi, tufurahi kama familia. Maana wazazi wetu toka wamefariki, mimi nimekuwa kwenye mikono yako. Kwa hiyo sasa nitaka tu nishangae kwamba kwa nini tunagombana kwa vitu ambavyo sio vya kweli. Umeona? Lakini leo kama hivi tunakula wote pamoja. Mimi sasa kaka,
Wewe kula.
Yaani kusema ukweli kakaangu. Ugali huu. Nisingekuja leo ningejilaumu sana.
Mke wangu, mbona kama wenye hofu, mambo yale yameisha, ugomvi ule wote tumeumaliza. Kaa kwa kujiamini. Lidanka, mjiamini. Yaani katokea umeshiba eh? Tanka.
Yaani kaka. Miongoni mwa siku ambazo nimefurahi leo, nimefurahi sana kuona mimi na wewe ndugu yangu uhusiano wetu unaendelea vile vile kama kawaida. Nilikwambia shemeji kakaangu mimi namfahamu. Nitazungumza naye na nashukuru kaka amelielewa hilo.
Yameisha yale mambo yalikuwa zamani mbona.
Basi samahani brother. Huyu anakufananisha lakini kashindwa kutofautisha watu kati ya yule mtu ambaye yeye anayemfikiria na wewe, vitu viwili tofauti.
Basi tuondoke.
Usinifanyie nyau. Nyau. Kisisina. Nyau. Hii mbona bado hii? Haijaniingia akilini. Ngoja.
Umeona wana mke wangu eh? Kwanza mimi niseme asante kwa chakula. Yaani umeshiba kabisa hadi tumbo haliumi, haliko vyovyote vile, si ndio?
Yaani shemeji kama linipima hiki chakula. Yaani kimekuwa size ya tumbo langu kabisa. Labda tu niongezee na maji.
Kwa hiyo Danka uko salama kabisa.
Mimi kaka niko poa kabisa. Sasa kaka, mimi nashukuru. Lakini pia shemeji yangu nashukuru kwa chakula kitamu. Ila ngoja niwaache kwa sababu kuna kazi nataka nikaifuatilie. Tena ikiwezekana kesho nitakufuata kwa ajili ya kwenda kuihakiki na kukubaliana bei. Shemeji. Aisee, mimi nikushukuru sana kwa chakula. Ngoja basi mimi niwaache mara moja.
Danka.
Asante kwa kushukuru.
Sasa sawa, mimi niko vizuri kaka. Kwa nahisi mimi sijatosheka chakula nilichokula hapo.
Hamna shida mdogo wangu.
Basi poa kaka, mimi ngoja niwahi bana.
Sawa. Kwenye hii dunia ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa mke wangu mimi ngoja nimwahi Tanga. Huenda kuna kitu kama moyoni takuwa yuko sawa, ngoja nimwahi.
Sawa mama.
Sawa.
Sawa.
Nakupenda mke wangu.
Asante.
Sasa ndo nimeamini kwamba kuna waganga wengine waezi. Wididi. Wididi. Mdogo wangu ameruka lisarakasi kabisa. Huyu mtoto ameshajipanga mwa mashambulizi. Hapa inabidi nikafanye mbinu nyingine, ila siwezi kukubali. Potelea pote mpunga usiote. Naenda kuandaa mfumo mwingine. Wididi, muongo.
Kwa biawa naye nitampa nusu pale.
Sasa bibi yao akimpa nusu mamangu, si atafanana na mimi shamba. Mimi nusu, dadangu tena nusu.
Sasa sinakupa nusu ile ya kule. Jumla inakuwa eka. Mshakuwa kila mtu abaki tena kinusu kinusu.
Ndio mtakiwa, ila mimi sasa mwaka huu naona kama mpunga nimekosa sana.
Sasa kukosa ndio usilime.
Karibuni.
Asante.
Eti ukilima mpunga ukikosa ndio basi.
Ulimi tena.
Na unajaribu tena kaka.
Anataka kunyong'onyesha wewe ambaye hujali.
Unakosa kipato unapata mamangu ni kidogo. Huko mjini wao hawajui. Wao ukipeka mchele wao wanakula tu. Wanakula tu.
Wewe unataka kumnyong'onyesha mwenzako tu ambaye hajalima.
Sasa viazi vyekundu si vya kwangu mimi, wewe umefuata nini huko?
Maana muona eh? Sasa yule yuko lazima sitaki niache.
Sikilizeni niwaambieni. Nyinyi ni Waislamu. Wewe. Hivi hujui kwa huyu ni dadako? Sasa kama unafahamu unachokifanya nini? Na hujui kwa kipindi chakula natakiwa muwe na heshima. Afu na wewe viazi wewe unamenya bwana. Wewe viazi tunaweza kumenyea mikononi bwana.
Finya na wewe.
Mimi nimemfinya sana. Mama unamuona kaka eh? Basi mimi siri.
Basi basi. Ngoja kutania na wewe.
Toka hapa mimi nimekuchokoza saa ngapi? Niache sitaki.
Basi samehe.
Nataka nisamee nilishe.
Mama umeona?
Hautaki.
Ah, basi basi nakulisha dadangu.
Kwani nyinyi mna nini?
Basi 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 dadangu cheupe na wewe.
Bwana usinichekeshe. Mwenzako kunikuona ndevu na panafanya bwitu.
Nyau bwana, nyau.
Sasa mimi hapa mwenzako niko na mpango. Hapa nataka lile shamba la bondeni kule niliuze lile eka moja lile. Na si kwa faida yangu peke yangu. Na wewe ukiwemo. Wewe umeshukua familia. Nataka niliuze lile. Nipate hata milioni kadhaa tu, niende mjini nami nikanunue gari.
Mimi naogopa bwana.
Wewe umeshaanza wivu. Mimi nikienda kule nanunua gari alafu narudi nalo huko.
Wewe ukienda mjini huko watakubadilisha, watakuchukua wanawake wa mjini, mimi sitaki bwana.
Mimi hapa mimi sina kuwa na msimamo. Mimi nakuwa na msimamo wangu.
Wewe huwajui tu wanawake wa mjini. Wewe unataka kuniacha. Mimi mbona nimekupenda hivyo hivyo bwana, mimi sitaki.
Kwa hiyo hata tusipokuwa tuna gari. Nilikuwa nakutania. Mimi niende mjini nikuache hapa na kena kesesena.
Kwa hiyo uende.
Sasa mwenzako tulivyo bandana tu hivi kama ndizi. Hali yangu imeshaanza kuwa mbaya. Nataka masuala yetu hiyo. Mpodid the way, my love the way.
Basi twende.
Ujue kukata mbele yangu wewe.
Hapana. Hivi ni kweli mimi naweza nikamfananisha Nyau? Na uhakika ni yeye. Ni yeye kabisa. Lakini amependeza. Subiri.
Oya wewe.
Kokoliko.
Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri